Kimwana.
Unasemaje?
Jamani. Unanifanya mimi kama mbwa. Mimi sio mbwa, ni binadamu. Unaniogopa kama mbwa. Naomba unisikilize basi angalau dakika yako moja tu.
Hata hiyo moja ishapita. Sasa dakika 5 zishapita. Ongea shida yako.
Sawa. Naomba unisikilize Kimwana. Katika hii dunia unavyoiona imejawa watu wengi, jamii tofauti. Kuna wanawake, kuna wanaume. Na kwenye dunia hii kila mtu anatamani kupenda. Kila mwanaume anatamani kumpenda mwanamke aliye bora. Kwa hiyo kwangu mimi, nyumbi hii, bombi hii, hapa penye pamfanyaki. Nakupenda sana Kimwana. Nakupenda mno. Na kila mwanaume kwenye dunia mwenye mafanikio, nyuma kuna mwanamke imara. Ama hakika Kimwana, wewe kwangu ni mwanamke bora sana. Na nimekuletea ua zuri. Na ua hili unaloliona halipendwi na wanyama peke yake. Linapendwa mpaka na binadamu kama wewe. Na hakuna mwanamke katika hii dunia anayechukia nani supu ya mbuzi. Kila mwanamke ukienda naye baa anapenda supu ya mbuzi. Na ndio maana nikakuletea hili ua kwa sababu linapendwa na mbuzi, na wewe utalipenda, litakuvutia. Check this.
Ah. Oh, ni nzuri sana.
Mapenzi yalivyo.
Hebu niangalie kuliko huku. Unaongea na nani huku? Sikia nikwambie kitu wewe kaka. Tena naomba unielewe kwa makini. Umeelewa? Naomba fanya habari zako. Fanya maisha yako. Mimi na mpenzi wangu. Wewe vipi?
Kaka, una uhakika gani? Naona nazi zote umezimaliza wewe leo.
Mdogo wangu, wewe acha tunazi zinifariji. Kwa sababu ukiona kaka zako tunakula nazi hivi kwa wingi, wewe hivi bado mdogo, lakini ukishajua kwa nini kaka zako tunachelewa toilet, ndio utakuja kujua nazi na wadhifa gani kwenye mwili wa kaka zako. Lakini kuna watu wengine ndio wanasababisha tule vitu kama hivi, kwa sababu kwenye maisha unamweka mtu aelekee, lakini haelekei. Unajikuta ni sawa sawa unasukuma bahari, maana bahari ukisukuma hamna siku kokote unapopeleka, maana inajiendesha yenyewe.
We, kwa hiyo bahari na inamshikanio ile.
Inajiendesha yenyewe. Sasa inategemea. Dereva anaweza kawa samaki.
Nyangumi.
Sawa, watamwangalia nani katika samaki mwenye leseni.
Sawa sawa.
Kwa jambo hili ndugu yangu, kuna mwanadada kila nikimuonyesha mapenzi, nikimuonyesha upendo wangu, hataki kuelekea.
Lakini kaka, nani anaweza kutoka kwako? Una sifa nyingi sana hapa kijijini. Atatokaje kwa sifa zako zilizokuwa nazo?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Kwa mfano juzi tu nimepita pale kati nimekuta madada wa kuzungumzia. Oh, kaka kifulani ile alienda kumkamata sungura na mimi bwana kuna story ulisimama katika majani sungura kukuona kwa sababu afu kamkamata.
Akipelekea nilikuwa sijakuwa.
Ah, nasikia kwa kaka ilikuwa.
Sasa mimi nikwambie kitu, wasichana wengi mimi nasikia sifa zao lakini hana puuzia.
Ndio.
Umeona bwana? Kuna kipindi naweza nikawapita hivyo wasichana, unasikia tu huko nyuma huko. Wananitasue.
Nani?
Wananitasue. Sasa wewe mimi nasikilizia huku tu wananiita nani? Sugu. Lakini yeye hataki kuelewa.
Sasa tuachane na hayo. Huyu mwanamke anayekusumbua wewe kwa sifa zako nani? Nataka nimjue haswa nani huyu?
Anaitwa Kimwana.
Kimwana. Unamjua? Namfahamu wewe.
Sasa huyo ndo mwanamke ambaye ananichanganya mimi kwenye kichwa changu. Yaani nampenda sana mdogo wangu. Yaani sikufichi, nampenda sana.
Labda kaka mimi nikutoe hofu. Unajua mwanamke hawezi kukubalia haraka haraka. Hapa kijijini kwanza watu wenye muonekano mimi naweka kango.
Unaona eh?
Umemwona nani hapa na hili? Vitu vya mjini. Mimi naweka kango.
Sasa sijui huko, sijui anakuwa shamba, mtu anaelewa si umekakweza.
Na hiyo mikiatasi.
Ndio hicho wanachokifikiria wao.
Ila yule mwanamke mimi nikuahidi, kwako huwezi kutoka na hatoki. Lazima aje nyumbani.
Atoki yule.
Kweli unaniahidi kuwa unaweza ukanisaidia kweli?
Mimi nina uhakika kwamba atoki yule. Wewe kaza.
Eh?
Kaza yule.
Ah, una uhakika? Yaani ninasema una uhakika?
Mtoto kwanza kuna kipindi alikuwa akipita hapa akiangalia hapa, anaangalia mimi na mtoto anaangalia nini? Kumbe tuangalia.
Eh?
Atoki yule.
Eh. Mimi nakwambia ni yule hatoki.
Eh.
Basi wewe fanya harakati hizo. Fanya harakati hizo, kila kitu kitakuwa sawa.
Awe kaka mimi nitapiga kwa kila hali yule kwa atoki.
Yeah. Eh.
Ah, yule shemeji yake hapa nyumba hii inapendeza.
Basi fanya hivyo mdogo wangu.
Au si?
Fanya harakati hizo. Mimi nakuelewa.
Ah, sawa.
Kimwana? Ah, toka.
Lakini ngoja kidogo.
Ngoja kidogo nini bwana wewe unapenda kukaa ndani huko, hebu toka bwana. Naona nataka kipindi cha pili.
Mbona mimi sina uhuru na wewe?
Tutalizika nini?
Sasa tumekaa masaa mangapi mpaka sasa unanifukuza?
Nusu saa, nusu saa nyingi. Nusu saa kubwa sana. Unaona katoka mpaka tuzoeane. Ah, hizo za wapi hizo?
Mpenzi wangu, tuna wiki mbili sasa tujaona mimi na wewe. Leo tumekaa muda mfupi tu unanifukuza.
Hebu acha kuendekeza wewe. Kiafya tu kizungu. One touch. Pap, pap. Kila mtu anasema.
Lakini Tini, mbona unanifanyia hivyo?
Nenda nyumbani.
Sasa kuna jambo nataka nikueleze.
Sina hela.
Sio kuhusu hela.
Sina hela, maisha yangu magumu unajua. Manake mshaanza hivyo tu, kuna kitu baby nataka nikwambie hapo ujue tayari kinachopata ni kibomu.
Yamekuwa hayo.
Amekuwa hayo mwagiliwa na nani?
Yaani majibu yako tu yananichosha kiukweli. Wewe hujui na jambo gani nataka nikueleze, unaanza kuongea mambo ya hela na nini na nini. Ndio mambo gani sasa?
Unasemaje?
Si unamjua bwana Nyumbi Bumbi?
Ukiburushuti.
Nikienda jengine, nikienda shambani, ananifuatilia nyuma nyuma ananitaka.
Ushaanza mapepe, si ndio?
Ha?
Uliziki na mtu mmoja. Kwa ushaanza kutafuta tofauti tofauti.
Sio hivyo mpenzi wangu, maana kama ningekuwa namtaka nisingekushirikisha wewe. Simtaki na maana nimekuja kukwambia.
Huyo unaniambia kwa sababu hujampenda hao wengine? Ha?
Tini, acha kunidharau basi.
Mimi usiniletee habari hizo bwana. Habari zako na mabwana zako huko huko.
Yaani unajua yote unataka wewe unajua Tini.
Mimi nataka vipi?
Kwa sababu ningeungeneka ndani asingetokea hayo. Wala usifanye mpango unioe uniweke ndani mpenzi wangu.
Mimi kuoa bado kwa sababu mpaka sasa hivi sijajipanga na ndoa ni mipango. Unatakiwa ukiingia ndani hapo unakutana na msofa, deobati, mtanda wa chuma, mgodoro wa maji maji, yani ule wa kudepera depera. Sasa hivi humo ndani hamna kitu chochote. Unataka uje humo ndani afu baadaye aanze kunilaumu ndugu zako. Watu waongee katika kijiji, oh ameoana hana kitu. Maisha magumu anamfuja tu yule mtoto wa watu. Unataka hizo?
Sasa ongea kina nani? Haya, kwa mimi ndo nimekupenda wewe. Na mimi sihitaji hivyo vitu ambavyo unavisema wewe. Mimi nimeridhika na hali yako mpenzi wangu.
Mimi bado bwana. Yaani wewe jua kabisa kwamba mimi mpaka sasa hivi bado nipo kwanza. Nikijipanga tutafanya mipango ya harusi. Nenda nyumbani. Una leo na kesho, siku nyingine pia upate nafasi, nenda. Kidogo nini? Nyimbo hiyo kidogo, kidogo nini? Nenda bwana. Ah, jikatae.
Naomba basi unibusu ili niende.
Nenda basi. Nenda. Haya. Baadaye. Bye bye. Salimia nyumbani. Sawa. Haki nyingine bwana kwa mpaka mwenyewe akija hapa akukute. Hizi ndo nini sasa? Yaani kila mtu apite hapa akuone kama yeye uko hapa. Hata kama kuna kidemu kingine pembeni mwanangu nataka upige zile one touch. Ukataliwe.
Mdogo wangu, kuna nyimbo fulani wahenga walishawahi kuimba. Penzi ni kikohozi kulificha huliwezi. Penzi ni kikohozi kulificha huliwezi. Hao ni wahenga. Kwa maana yao ama maana yao kubwa, kuwa penzi ni kikohozi, ina maana mapenzi huwezi ukayaficha.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mapenzi ni kikohozi?
Ha, yule mshairi alikuwa hana maana hiyo. Rahasha. Yeye maana yake kubwa alikuwa anasema mapenzi hayana siri.
Ndio.
Mapenzi siku zote ninafananisha sawa sawa na tambi. Yaani tambi nini hizo naita bisi. Kuna bisi, kuna kaukau. Yes. Kama ulisoma shule ya msingi mdogo wangu, unajua umesoma vizuri.
Sana.
Wakati tupo wadogo tunasoma shule za msingi. Ukitafuna kaukau mwanafunzi mwenzako aliyokuwa pembeni lazima atasikia kwa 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 anakuomba.
Nako. Ah, kwa mapenzi kumbe nikaukaa.
Yale ni mapenzi pia kaukau.
Ndio.
Umeelewa sasa? Sasa inafikia hatua akili za mwanadamu zinafika mwisho. Na zikishafika mwisho unahitajika msaada, mtu azichukue zile akili azihamishe azipeleke sehemu nyingine. Na ndio maana tunasema peke yako peke yako haitoshi.
Ndio.
Ndio maana nikakuita mdogo wangu unisaidie. Swala zima la huyu msichana Kimwana, kiukweli swala hili limekuwa gumu mno.
Sawa sawa. Sasa kaka, kuhusu swala la wazo usijali, mimi nitakupa wazo kwa sababu kuna wazo nishalipata. Isipokuwa ukiwa kama ndugu yangu, mimi siwezi kukubali kukuona na unapotea. Kama unajua mimi nimesoma sana, kuna dawa fulani ya kiasili, ubwabwa huo, kabla ukiwa unapikwa unachukua uwekewe ndimu, uchemshiwe maji ya ndimu. Ile dawa nzuri sana ya akili.
Inawezekana.
Ila kuhusu wazo ambalo nitakupa la yule mwanamke, mimi nitakupa wazo kupitia yule mjombake, yule bwana anayetembea hivi yule.
Huyo haina haja mimi ya kunielewesha.
Ehe. Sasa ukimpata yule, ukimtangazia kwamba yule binti unataka kumuoa, wewe uweze kukatalia. Kwa hiyo hatoki hata siku moja, lazima umchukue yule.
Mdogo wangu, katika siku ambazo umewahi kuongea point in that, leo umeongea point in that. Kwa naweza nikakupa congratulation, nikakupa what is your name.
Maana nini? Maana nini?
Nikakupa pongezi ya kinifu.
Ah.
Yani hata nikikumbuka wazazi wetu kabla hawajafa, unajua sisi kabila letu ni kabila shupavu eti, eh? Ni kabila shupavu, na ndio maana hata wazazi wakasema nyinyi watoto wangu lazima na nyinyi muwe shupavu. Kama wana kumbukumbu nzuri, walipenda kuimba ile nyimbo yetu ya kishujaa, mwanamke boba boba boba, wana maluma mama sesema maluma mama sesema
Sema matumba sema. Kaka wakumbuka mbali sana.
sana sana.
Ila leo kuna kitu lazima kubali. Kila siku nakwambia nimekuzidi akili. Mbona nimekuzidi akili leo?
Hilo mdogo wangu kwa sasa hivi no comment.
Kwa nimekuzidi akili.
Umenizidi akili.
Kwa akili zako ziko nyuma. Sawa, twende.
Sawa, sawa. Hiyo ndugu yangu.
Haya, mimi napenda kusikiliza wito wako.
Naam.
Sasa kama unapenda kusikiliza wito wako, wewe ndio uniambie sasa. Kikubwa kipi ndugu yangu?
Kwanza kaika nani? Kaika nani?
Mimi nimeweka mimi wewe ukumbuki mchezo wa zamani wewe?
Hebu kwanza nikuone.
Wewe wewe
Unakumbuka bado? Hebu nikuone. Unakumbuka wewe?
wewe niweke mimi
Unakumbuka?
wewe unaweza? Una kumbukumbu? Una kumbukumbu?
Sana sana.
Una kumbukumbu?
Sasa kipindi kile ilikuwa nani? Ukishajisaidia kwenye mto, mpaka mtu alikuwa anakataza nyewe kujitawazia.
Unaona sio tabu.
Ulikuwa unaenda kuseleleka kwenye kile kichuguu kile kitu na cha nyumba yangu kutoka ushatawaza.
Sasa kuna siku moja nikajichanganya, kila nikihangaika sioni, kila nikihangaika sioni. Nikaona sio tabu, kwa tabuni. Nini?
Nenda nyumbani.
Wewe usiende. Unaenda kufanya nini?
Tuachane bwana mambo hayo. Unajua wewe swaiba wangu.
Sasa.
Tuachane na habari hizo. Miwani yako naikumbuka hii? Hii. Hii miwani yako hii.
Imani. Kama unaikumbuka.
Unaikumbuka?
Mbona unavaa miwani usione gere?
Gere. Ukisevuiwa kwenye kompyuta usione gere.
Nina kidoti mimi.
Penzi
Wewe.
sasa wewe Swaiba, mimi kwako nimeona jiko.
Niambie. Umeona jiko?
Kuna mtu mimi nataka nimtolee posa kwako kwenye familia yako anaitwa Kimwana.
Kimwana? Yaani kama wewe umefikia hatua umekuwa unataka kuoa kuweka mtu ndani, kwangu mimi, kwa mwanangu mimi ambao ni mjomba wangu mimi ambao ndio mzazi wake mimi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Jamani.
Eh.
Haya we. Unaoa. Kweli mimi nakupa. Leta barua. Wewe.
Eh.
Yaani sasa umeenda kutoka kanisani sadaka ukaone 10 ukataka kuchukua change inawezekana ikiwa leta barua.
Ndio maana nikakaa nikafikiria, nikamwambia mdogo wangu. Aliponishauri tu, nikasema moja kwa moja yule rafiki yangu mimi anishindwi. Hata mimi ndio maana mdogo wangu aliponishauri nikajua kabisa Sina akili, yeye ana akili kuliko kaka mtu.
Umeona? Na aliyekuwa na kaka mtu na mdogo mtu.
Hiyo yule na yeye baba kidogo tofauti. Kwa sababu baba yake yule mzaa babu yao katika ukoo wetu sisi, shangazi mtu alomzaa dada yao, anti yetu na sisi mzaa binamu kipindi kile, kaka yangu mimi babu yake mtu mzaa wa bibi, bibi mdogo katika ukoo, shangazi mtu katika familia yetu ya kijiji, kuunda ukoo wetu kwenye kijiji kile cha familia ya mzee wetu na baba yangu mimi, baba mzazi sasa ndo kumuoa mama wa kambo, yule ndo mimi mtu na dada yake.
Ndio maana mfanani sana.
Twende bwana.
Wewe umeona?
Nisindikize bwana.
Wewe barua lazima utoe.
Sasa ah!
Wewe.
Ana ukianzaga kuita. Nani tena? Aka. Usiniambie. Usije heri hilo. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri kabisa. Mimi niko nyumbani, kuna shemeji yako. Basi haina shida basi, sawa sawa sawa.
Wengi wao wanasemaga kwa simu inaleta uchizi. Haya, mtu mzima kama wewe unachokufanya muda wote unacheka peke yako ni kitu gani?
Unajua siku ya leo mimi natakiwa kuwa na furaha sana. Kwani kakangu kipenzi kapata kile kitu alichokuwa nakitaka.
Kaka yako tena yupi?
Si Nyumbi Bombi, mimi na kaka mwingine zaidi ya Nyumbi Bombi.
Kapata kipi kwa mbona nipe raha sana mimi?
Unajua kakangu hapa kijijini kuna binti alikuwa anampenda sana sana sana. Na ilifika kipindi binti akawa yani hawaelewani, yani kuna mikwaruzo kwaruzo hapa na pale. Ila asubuhi ya leo nilikuwa na kaka pale nyumbani. Nikampa ushauri aende nyumbani kwa kina yule binti, ajaribu kutangaza nia kutaka kumuoa. Sasa kaenda kule ndo hapa ananipa jibu kwamba mambo yamekuwa vizuri, amekubaliwa.
We, ni binti upi tena kijijini kwetu?
Usi huyu hapa, huyu wa bondeni hapa, huyu nani anaitwa huyu Kimwana.
Kimwana. Hakika wanaonyesha shemeji yangu apate mwanamke ambaye anaendana naye. Mchezea shemela wewe naye.
Mnyeji hata tu hapa karibuni hapa kutakuwa na masuala fulani ya mpunga msafi na mpunga mchafu. Basi niweke ndani. Mimi hapa natengeneza jembe ili asubuhi nikiamka tu. Kwanza hapa nataka leo kile kipande cha kule bondeni nimeona kimeota nyasi nyingi sana kile. Jana wewe uandae jembe lako.
Unasikia mwanangu? Unajua mimi ndio mjomba.
Nalifahamu hilo mjomba.
Huwezi kupata mjomba zaidi yangu mimi. Na mimi kama mjomba nasimama kama mwanafamilia. Umeona bwana? Na siku zote mjomba uko upande wa mamani. Mimi kama mama yako.
Kwa mjomba ni mama.
Wewe acha hizo. Na kitu acha hayo. Lazima upate nyumba. Nimepata mume ambaye atakaye kuoa.
Mjomba, huyo mume naweza nikamfahamu?
Sio nani bwana Nyumbi Bombi.
Lakini mjomba, mimi sihitaji kuolewa na yeye.
Unasema nini?
Sihitaji anioe.
Umpe ni mwanaume?
Simpendi.
Mimi nimesimama kama ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe mama yako kwa?
Wewe mjomba, kwa sababu mimi sina wazazi ndio maana wanaongea kwa sababu.
Leo hii mimi nina maamuzi kama mzazi. Lazima uolewe na Nyumbi Bombi.
Mjomba,
Mimi sitaki anioe.
Unasema?
Sitaki mjomba, sio lazima.
Unasema nini? Wewe haijalishi awe ana kimo hana kimo, mweusi mfupi mrefu mwembamba, lazima uolewe na Nyumbi Bombi. Haya wewe. Tena utulie. Mimi ndio mzazi. Halo?
Ndiyo imekuwaje?
Yule mwanamume amekuja kujitambulisha nyumbani.
Wewe umechukua maamuzi gani?
Mimi sina maamuzi yoyote. Maana aliyeshika mpini ni mjomba wangu. Ndio maana nimekuja kufuata mpenzi wangu kuja kuomba ushauri.
Yaani ukitoa wewe huyo mjomba wako useme akubali au akatae, anaenda kuolewa ni nani?
Ni mimi?
Kwa nini unashindwa kuwa na maamuzi? Na unajua kabisa mimi naye tuna mipango mirefu kabisa, afu unachukulia vitu kimdebwedo mdebwedo tu. Yaani easy like slow.
Hapana mpenzi wangu. Na ndio maana nikaja kukufuata. Nakuja kuomba ushauri mpenzi wangu, sijui wa swala hili.
Ushauri wa nini? Mimi sio daktari. Wewe mwenyewe unatakiwa ujishauri. Ujue kabisa nani anakupenda. Mimi msela ushakumwona msela anapenda.
Hapana, najua tumetoka.
Mbona mimi najitolea tule baridi barafu sometime road nini leo. Watu ngai ngai wanatuona wanatusolola tunashikana viuno namna gani ile baridi. Alafu wewe unataka kuchukulia eti kwamba eti wewe kuna mtu anakuja kukuoa, alafu wewe huna maamuzi. Kivipi?
Basi nitajitahidi mpenzi wangu kuepuka hili swala, kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Sasa wewe nisikize vizuri. Huyo jamaa wako huyo niachie mimi, nitajua cha kumfanya. Sawa. Mimi ndo team number, team killer. Team dead, team ted, team bandit, team tapo. Sawa. Wenzetu geto.
Sasa ndo ucheke.
Nicheke nini bwana kama Wahindi twende geto?
Haya.
Wewe ukicheka una fly. Fly.
Eh? Sasa umekaa hapa uongei, umekuwa sasa kama tarumbeta linangojea mpaka lipulize.
Kaka, leo nimekutana na Kimwana asubuhi.
Kimwana? Wewe. Kasemaje? Kasemaje?
Lakini Kimwana nilimkuta na Martini. Na kivyovyote wale watakuwa ni wapenzi.
Subiri mimi mwenyewe
Babu, usitaki maongezi mengi, toa ulicho nacho.
mimi kwanza mimi.
Unapoteza muda, you waste my time nigga.
Ehe.
Toa babu.
Oh, Unaona sasa?
Faster.
Sawa. Sababu binadamu sisi wenyewe tunajua jinsi gani. Unaona bwana?
Hebu rudi hapo. Bwana nipoteze mimi time wewe. Rukia. Rukia hapa. Rukia. Rukia tena. Rukia tena, rukia. Rukia, rukia. Tena. Rukia.
Ila mdogo wangu nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kumwacha Kimwana. Mimi kwa Kimwana ni sawasawa na donda ndugu. Na siku zote donda ndugu alisikii dawa mdogo wangu. Yule kwangu ni kama kidole na ukucha. Hivyo unaweza ukautoa ukucha wako wewe, si utapata maumivu sana. Mimi kwa Kimwana siwezi kumtoa kwenye moyo wangu Kimwana.
Ila mimi hofu yangu ni kwa Martini. Martini ni muuni na kijiji chote na wanafahamu hilo.
Huu ni kwake. Hata mimi mdogo wangu muuni sana sana. Mara ngapi nakunywa chai ya moto pale bila kuipuliza?
Sasa sawa.
Twende. Yaani siwezi kumwacha. Unamwachaje mtu ambaye unampenda? Wewe umeona wapi?
Wewe Kijunju. Njoo.
Ah. Basi. Vipi?
Amkia.
Eh?
Amkia.
Shikamoo.
Shika kichwa. Nishike kichwa wakati unanisalimia.
Shikamoo.
Marahaba, mtoto mzuri.
Ah, naelekea huko mara moja.
Sijakuruhusu bado. Kwa wewe ndo Mr. Lava Lava. Mr. Bombastic.
Ah, mimi naitwa Nyumbi Bombi. Hapa penyewe hapa ndo pamfanya yake hapa. Hilo ni jina la baba.
Walitafahamu au sio?
Ah.
Come close. Kimwana ni mpenzi wangu mimi. Kaa mbali na Kimwana. Nikiona upo naye karibu na kuchinja. Kaa naye mbali kabisa.
Sawa.
Ah.
Sawa. Oh, asante. Asante.
Kimbia! Ukiniona siku nyingine wewe unaniheshimu. Waka shume wewe nyau samla. Mbwa.
Kaka. Kaka. Vipi kaka, kwema? Kaka, kuna nini?
Sawa, sawa, sawa. Mimi. Mimi.
Kaka vipi, mbona sikuelewi?
Mimi.
Ndio wewe.
Sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote kwenye hichi kijiji. Umeelewa ndugu yangu?
Nakuelewa kaka.
Lakini mimi napita tu hivi nasikia we njoo. Mtu ananiita ananisimamisha jamani. Naangalia huku mbona hamna taa za kijani jamani? Nani ananiita? Mtu ananiita baba we kama nchi yake. Namuuliza baba we rais. Basi angemiliki hata Kariakoo Shimoni pale tujue ana madaraka kwenye nchi. Hana.
Sasa kaka, sikuelewi. Umeitwa na polisi ama?
Nikavutwa bega bwana, kama gia inashuka kwenye mlima Kitonga. Nikavuta bega pap. Akanikumbusha nyimbo ya zamani, imba. Imba nimevutwa baba wewe. Unaona kwenye video tu nimevutwa. Sasa nimekaa hivi kidogo, kuna huyu jamaa anaitwa nani? Martin. Martin ananiambia, wewe kuanzia leo usiwe na Kimwana. Umeona bwana, ukiendelea leo mimi nitakuchinja. Ananiambiaje maneno kama haya yaliyojaa uzito?
Lakini kaka, vitu vingine unataka mwenyewe. Mimi si nimekwambia juzi kwamba Martini anatembea na mwana, lakini wewe hutaki kunielewa mimi mdogo wako.
Baba.
Ila kaka, usijali. Mimi ngoja nikuahidi tu kitu kaka. Mimi sasa hivi nitatoka nitaenda kule nitaongea na Martini. Na mimi atanielewa.
Kabla hujaenda mdogo wangu, angalia bega. Angalia bega. Sio nyimbo ya wale watoto, angalia bega.
Hii. Acha mikono.
Nilisikia huyo, nilisikia kasikia nywi. Naona kabisa mionzi imeingia mpaka kwenye kisigino.
Ni hapa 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 kaka.
Watu wana nyimbo za Basi ngoja kaka. Haya bwana. Lana anapata.
Kaka mkubwa, mimi nimekuja. Kiukweli hali ya kakangu sio nzuri kabisa. Na yote anasababisha yule mwanamke. Kiukweli anampenda kweli kutoka moyoni. Na hivi katoka nyumbani sasa hivi anasema kwamba Martin anataka kumuua. Na mimi sina ndugu mwingine zaidi yake. Anapopia yeye ndipo naumia.
Wewe umeumia. Kama kweli yule akiumia na wewe unaumia. Sababu si nilijifunza hapa nikampiga. Zile sehemu ambazo nimepiga otea. Unionyeshe hapo hapo. Leo umia hapo hapo nionyeshe.
Sio kweli hivyo kaka. Kama nilivyokuambia, yule ni ndugu yangu na sisi tuko wake wawili tu, mimi na yeye. Kwa hiyo anapokosa furaha yeye ndio na mimi nakosa furaha vile vile.
Kama kweli anampenda yule mwanamke, mwambie aje aniambie kutoka mdomo wake. Aje na mahali.
Je, na mali kwani una ndugu naye?
Mwanangu nitakunyoa nywele. Sipendi kurudia rudia maneno kama tangazo la kifo. Napokuambia jambo take action.
Sawa, sitafanya.
Niambie kwa mdomo wako kama Kimwana.
Yaani brother, kiukweli mimi nampenda sana mwana, yani mimi nampenda sana kwenye maisha yangu yani. Yaani kila ninapomuona Kimwana mapigo ya moyo lazima yalipuke. Mimi nampenda brother, na sina nia naye mbaya. Naomba unielewe brother, please. Yani, nampenda sana Kimwana yani.
Acha kulia. Acha kulia. Ongea kawaida sawa. Usifute, unafuta. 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 Usikunje ngumi. Fanya hivi.
Yaani brother, sikufichi. Kwenye hii dunia hakuna mwanamke ninayempenda kama Kimwana. Simpendi mwanamke wa design yoyote kwenye hii dunia. Na kila ninapomuona huyu mwanamke, yaani moyo wangu unalipuka. Yaani natamani nimuoe huyu mwanamke. Yaani nampenda sana. Naomba brother nielewe. Yaani nampenda sana.
Stop. Wewe ni gani?
Mimi Mkristo yani.
Kwa hiyo kati ya Kimwana na Bikira Maria unampenda nani?
Sasa labda nikufahamishe kitu kimoja kaka mkubwa. Unajua ukimzungumzia Maria, Maria ni mama wa watu wote duniani. Ni mama wa kiroho. Unaelewa eh? Kwa sisi Wakristo wote duniani. Kwa hiyo unapomzungumzia Maria, unamzungumzia mama wa kiroho. Eh? Kidunia mimi nazungumzia kidunia, nampenda sana mwana, nampenda sana mwana. Yaani nampenda kimahusiano. Naomba unielewe kaka mkubwa, naomba sana.
Uko tayari kumuoa?
Hata sasa hivi mimi niko tayari sasa hivi yani. Niko tayari kaka.
Utamuumiza?
Siwezi, yani siwezi kumuumiza kwa sababu yani sijui niseme nini yani kwanza yeye mwenyewe atajisikia faraja kuwa na mwanaume ambaye anampenda. Ndio mimi. Nyumbi, bombi, hapa penye faraja yake.
Ushawahi kupata stress katika maisha yako? Stress kubwa ni pale ambapo unajaribu kupigana mawe wewe na mpenzi wako kimapenzi, alafu ile jiwe likaenda likampiga bibi kizee ajuza, akaliokota lile jiwe akalitia kwenye mkoba bila kukuuliza kitu chochote. Hizo ndo stress. Wewe uko tayari kupata stress?
Ila kwa ajili ya Kimwana mimi niko tayari.
Kamuoe basi.
Eh? Kweli? Sasa kaka mkubwa, labda nikwambie kitu kimoja. Hizo kofia wewe unazo ngapi?
Moja.
Nitakuletea mbili. Kweli kabisa, I promise. Asante.
Yaani mpenzi wangu Martin. Nimeshangaa unajua sana leo. Yaani kuona umeniita kipindi hiki hapa muda huu unakuwa kwenye mashughuliko yako huko. Imekuwaje leo?
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena mpenzi wangu?
Jambo, habari gani nzuri, salama Tanzania.
Yaani sijawahi kusikia hata siku moja ukikimbia. Hata yaani nashukuru sana mpenzi wangu.
Unajua katika mapenzi ambayo tuko nayo, Nimekaa nimefikiria, nimeona bora ukubali kuolewa.
Mimi niolewe. Kwa hiyo Tini, umeniita hapa kwa ajili ya kuniambia swala kama hilo kipuuzi. Eh? Na kama ungekuwa unitaki, si bora ungeniambia mapema kuliko mimi nakaa na kufikiria, kwa sababu mimi najua kama wewe ni mpenzi wangu ambao matarajio yangu uje kunioa baadaye. Kumbe si mafikiri yangu alikuwa anafikiria hivyo. Tini, nashukuru sana kwa kunitia, kwa siku na kwa kunichoka.
Lakini nina maana yangu kufanya hivyo.
Hapana Martin. Hilo sio lengo mimi na wewe. Kwa mimi napoteza muda wangu kukaa na wewe kipindi chote hiko, si bora ungeniambia kama sikutaki. Eh, ina maana gani mimi kupoteza muda na wewe? Siku zote hizo kwa nini hujaniambia? Mpaka leo, yaani kwa mimi unipendi Martin, si bora ungeniambia kweli. Nifanye habari zangu zote za maisha. Nashukuru sana. Kama umenitia hili nashukuru sana.
Kimwana, mimi sina maana hiyo. Nakupenda sana Kimwana. Na nafanya hivi ni kwa sababu ya sisi ukaribu wetu uwe karibu zaidi. Sababu najua pale nyumbani hauna uhuru na mimi. Lakini utakapotoka ukiwa nyumbani kwako ukiishi na yule jamaa, kwangu nakuwa rahisi. Naweza nikakupata muda wowote ule, wakati wowote, kwa sababu yule jamaa ni boya kwangu, ananiambia kitu chochote. Mndewa tu.
Lakini ukupaswa kuongea kwa mimi niolewe na yule.
Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Napolala, napoamka, napokula, napotembea, mara zote nakuwa nakuwaza. Lakini nafanya hivi ili penzi letu liendelee. Unapokuwa naye karibu yule bwana, inakuwa rahisi hata kumfanyia kitu kibaya, alafu sisi tukaendelea na mapenzi yetu. Tunaweza hata tukamuua.
Kumuua? Hapana. Mimi siwezi kuua.
Kimwana, siwezi kumuua. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Unashindwa kumuua. Mimi na yule unapenda nani?
Napenda wewe ila kumuua?
Kuua mbona kitu rahisi sana. Dakika moja tu anakuwa ashatoka uhai wake. Mimi nakuja pale, tunaendelea kudunda penzi. Si rahisi tu. Unaweza kumuua au ni muue mwenyewe.
Nitajaribu.
Nafurahi kusikia.
Lakini yote haya nafanya kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda.
Mimi Kimwana.
Ah, shoga yangu nakuja. Mbona asubuhi shoga yangu kwema? Mbona hivyo?
Naomba tukae kidogo tuongee.
Unaumwa?
Hapana, nahitaji ushauri wako.
Mbona kinyonge shoga yangu, unaumwa?
Nikwambie kitu Zena?
Vipi mjomba amekuuzi?
Hapana, bora hata angekuwa ameniuzi mjomba.
Sasa mbona hivi shoga yangu?
Yeye ni mama yangu, angenisamehe.
Sasa nini tatizo?
Zinda, wewe ni zaidi ya rafiki. Wewe umekuwa kama ndugu yangu. Siwezi kukuficha Zinda.
Niambie shoga yangu, kuna nini lakini?
Nataka niwe wazi kwako ili nipate msaada wako. Zinda, unajua kuwa nampenda sana Tini.
Najua shoga yangu unavyompenda shemeji Tini.
Sasa imekuwa maumivu wangu.
Umemfumania?
Tini ameniruhusu niolewe.
Shemeji Tini huyo yuko kuombea wewe uolewe.
Sina hata la kufanya. Yaani kiukweli nimenyong'onyea.
Na nimeishiwa nguvu Mzinda.
Lakini shoga yangu, kama shemeji Tini amesema uolewe, olewa tu, wewe sijua kitu gani kakipanga baadaye.
Mzinda. Mimi nilijua nikija hapa nitapata ushauri ambao kunipa mimi moyo. Leo unazidi kunikandamiza shoga yangu.
Shoga yangu, hata kwa kuwa amesema shemeji Tini uolewe, wewe sijua kitu gani amekipanga baadaye. Wewe olewa tu shoga yangu. Kwani upende tuvae manguo mazuri mazuri kwenye harusi, hata ya mabaya?
Mzinda, hujui maumivu nayopata moyoni mwangu. Mapenzi kitu chingine Zinda. Naumia mimi.
Shoga yangu, pengine unaolewa hivi unaenda kwa wewe sijui nyumbi pombe sijui nini nini, unakaa wiki moja tu anakuja anakuchukua shemeji Tini anakuoa. Ndio maana nakwambia uolewe.
Kidogo kidogo ndo umeanza kunipa moyo. Naanza kujisikia faraja kidogo wa moyo wangu.
Kweli shoga yangu.
Na mimi nasema hivi kwa sababu wewe ndo mke wangu mimi na huyu ni mwanangu. Nikizungumzia anko ndo ankoli na ndo mzazi. Sasa nasema hivi kwa sababu amekataa kuolewa na wewe uko naye, sasa wewe utaishi na huyu na mimi nawacheni kila kitu, mimi naondoka. Ehe. Sitaki habari za kijinga mimi kwa maisha yangu.
Mjomba, mimi nimekaa nimejifikiria. Nimegundua kuwa wewe ndo babangu. Mjomba, wewe ndo mamangu. Mjomba. Mjomba, mimi nimekubali kwa moyo mmoja na shahidi Mungu. Nimekubali kuolewa mjomba.
Nasema nini?
Bali mjomba kuolewa
Kuolewa na nani?
na nyumbi Mungu.
Aya we. Sasa haya mambo nilikuwa nataka mimi. Ai! Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Yeye kakua. Mwanangu kakua. Yeye kakua. Mwanangu kakua. Sasa hapo ndo kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi. Mwaya mwaya shebedua. Haya we.
Shangazi. Yaani kipindi chote hiko mjomba alikuwa na hasira sana.
Mbona safari mjomba wako ulikuwa nayo?
Sasa niache nikafanye yangu. Haya mwanangu kakua. Yeye kakua. Mwanangu kakua sasa. Haya mwanangu.
Shangazi mjomba.
Mwache akafurahi. Mbona safari mjomba wako ulikuwa nayo mwanangu?
Alafu wewe nilikupa hela ukatengeneze hizo rasta zako vipi?
Nimetengeneza zilikuwa nzuri.
Mbona sioni kama umepiga chako?
Angalia.
Siona naongopea na mashampu yako yale.
Hapana,
Rasta safi, rasta safi. Unasikia zipita zinang'aa kama za babati.
hivi mpenzi wangu, hii hali hapa itaendelea mpaka lini?
Hali gani?
Ya wewe na ule mwanamke wako.
Hivi unajua kama wewe ndo mwanamke wangu wa milele? Na siko tayari kukuacha kwa design yoyote. Nikilala, nikila, nikiamka, nikifanya jambo lolote, nikioga toilet na starch, lazima nikufikirie. Mimi kwa yule mwanamke hakuna mapenzi pale. Mimi kuna mchongo ambao naufuatilia na nishakwambia sio mara moja, sio mara mbili.
Hata kama sasa mbona yaani nakuona naye mara kwa mara.
Uniona naye sio katika hiyo hali ambayo unaifikiria wewe. Mimi na michongo yangu na mpaka sasa hivi ninavyokuambia ndo kama naelekea mwisho mwisho. Sijui unaelewa?
Hasa niseme hiyo mipango itakamilika lini? Maana muda mwingi nakuona naye.
Hivi ninavyokuambia nipo katika hatua za mwisho. Na nikipiga tu huo mchongo, mimi na wewe utaishi kama mfalme na wewe utaishi kama malkia.
Kweli?
Alafu Nataka pia tuhame kabisa katika hiki kijiji tuende sehemu nyingine tukaishi kwa kula bata katika maisha ambayo hatujawahi kuyategemea kabisa, ambayo wewe hujawahi kuyaona.
Hapo utaniambia
Lamborghini ndio nini?
gari hiyo.
Sio gari la wachawi hilo.
Gari la kijani.
Alitumia mafuta damu.
Inatumia mafuta ya kawaida au
Wewe achana na hivyo. Wewe hapo nakununulia gitaa, keyboard, drums, tumba pamoja na mic, uimbe reggae.
hapo utaibali.
Mimi niimbe nini? Mimi kazi zangu kusebenza. Mtu akidungila njiani na sangalaji.
Haya bwana, kufanya rahisi. Haya kuna nini haya?
Wewe rasta lazima uwe na mapenzi ya kisanii. Manyimbo nini? Ukiwa kama wale Molten Age wale. Utakiwa kama design zile.
Yo yo yo.
Hebu niimbie nyimbo yote. Wewe mimi unaniimbia kama tausi wangu.
Swahili.
Nataka nikwambie. Oya baria, huyo shemeji yenu mkae mbali mumwache. We shemeji yenu nitakuja kumuoa. We nampenda. Nampenda. We Jeki anatembea hatua mbele hatua mbili nyuma. Jeki anatembea hatua mbele hatua mbili nyuma. Nampenda, nampenda. Shemeji yenu ana rasta. Tukizikata tunaweka katika jiko la mchina.
Sasa kama unanipita mimi nataka unidadavulie zaidi ili nikae na kaa naelewa.
Wewe. Je, nikwambie kitu kimoja. Unajua bwana Nyumbi Bombi. Ah, we tulia we. Yaani kutoka nyumbani nikakubali.
Ndio.
Hey, kwanza nikavimba kama baba. Alafu nikavimba kama mama.
Wewe ndio mama.
Yoyote yangu ni mama, hata ukikutana na mtu utamwambia mama. Niambie mjomba wako wewe mama.
Twende mama.
Basi wewe ndio mama.
Jamani. Si mama umesema?
Hapa lazima uolewe kwanza.
Ndio.
Nikavimba. Nikawatishia pale sasa mimi hapa naondoka na chini nikialika. Nikavimba. Nikasikia oh, mjomba, unajua mimi nimekubali. Umekubali nini? Umekubali nini? Oh, kuolewa na Nyumbi Bombi. Nikasema wewe
Hapa penye pafanya ki.
mwanangu anaweza. Kumekucha.
Hiyo kama nimeshinda sasa uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini. Unakumbuka sasa, hebu tukumbuke sisi watu wazima bwana.
Mwanamke boba boba boba, ati mwanamke boba
Baba baba baba.
aleke tuseme
Sema lumba mama, sema sema lumba mama,
aleke tuseme. Hapo na wenzetu ndugu yetu jirani hapa.
ndio nyumbani sasa.
Hapa bondeni kule.
Songea.
Mapika.
Mimi nasema jambo hili ni jambo la furaha, kwa sababu maandiko yenyewe yanasema nendeni duniani mkazaliane.
Unaona? Ndio. Na mimi nikasema lazima Bwana Nyumbi Bombi.
Hapa penyewe pamfaa nyakya
Tuna miliki.
yuli mwenyini fundi milii.
Tuna miliki.
Twende
Mwanamke baba.
baba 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 baba
Mwanamke baba. Aleke tusense.
sema lumba mama, sema mama, sema lumba mama, sema.
Aleke tusense.
Hiyo mtu alitumbukia kwenye shimo akavutwa.
Anakamba.
Twende bwana.
Kimwana, Sumu hiyo. Shika basi. Shika. Kama nilivyokuagiza. Mwekee kwenye chakula hiyo nyongo ya mamba. Nategemea majibu.
Kipindi hicho hapo kwenye stage unaambiwa watu toa huyo, toa huyo, nyimbo za mabubu hizo, nyimbo za mabubu hizo. Mke wangu. Wewe mke wangu.
Oh.
Njoo bwana. Mimi nataka niwahi mishemishe.
Haya, ngoja nimalizie basi.
Wai bwana. Malizie goli hilo. Sawa goli hilo.
Unajua nini mwanangu?
Eh?
Pale ukutayarisha miogo mizuri yenye unga. Kweli.
Nakunipigia kama tangazo. Mimi nakupenda sana. Haki ya Mungu. Mwenye lipsi pana ndio linaonichanganya wake mwanya. Vijana. Asante ogo ogo.
Sasa ngakuchukua maji ya kunawa.
Achana nayo bwana. Wewe umezaliwa na maji ya kunawa. Watu wengi hawajaelewa hata kidini. Lakini kula kula na vitu. Kwa hiyo Mungu alichokuumbia ndio hicho hicho.
Wewe chai.
Ogo ogo. Achana nayo na kitu changu. Unajua mtu kwa kinywaji. Na changu hapa. Sasa enzi zetu hapa. Wewe ndio ni bora. Nanyosha mkono juu mama. Kitambaa cheupe ni bora. Yaani kuna kipindi kimoja wakati zungulio. Kipindi hicho hujazaliwa mke wangu. Kipindi wanyama anaongea. Unapishana na simu baba, mambo poa. Unaenda wapi? Nyumbi kwa mbili unaenda wapi? Naenda kati hapo. Wanyama anaongea. Kichwa damu na hao anakaa pale nyuma. Hujazaliwa. Oh, sawa. Mungu kidogo. Unaongea na samaki. Ndio na dagaa leo. Oh. Wewe acha. Wewe acha. Mke wangu.
Mbona umekuja kuongea kitu chochote? Ule mpango umefikia wapi? Umefanikiwa?
Hapana, sijafanikiwa.
Kwa nini?
Huwezi kuamini mpenzi wangu. Yaani ile mbinu niliyoifanya sikutegemea kabisa, sikutegemea. Yaani nimemwekea kwa mkono wangu, lakini cha kushangaza alikula na kufa.
Na umemwona amekula.
Wewe acha. Mke wangu. Ama hakika miogo ni mitamu. Basi kama Mungu aliniambia nyumbi bombi chukua maziwa, nikapitia maziwa.
Kwa hiyo ni nini?
Maziwa. Ya ng'ombe ya kawaida, unajua mbuzi. Ya ng'ombe. Kumbe ningekununulia. Wewe Kimwana. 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 Kimwana.
Yaani shahidi ni mkono wangu mpenzi wangu. Nilimsimamia pale pale alipokuwa anakula, lakini hakuweza kufa.
Wewe unampenda yule jamaa eh?
Mimi simpendi, na kama nilikuwa nampenda nisingethubutu kuchukua ile sumu na kwenda kumwekea kwenye chakula mpenzi wangu.
Ukumwekea sumu. Hapa mimi sasa unalisha matango poli unaniongopea. Kwa hiyo sumu huenda umeitupa chooni au umeitupa sehemu nyingine yoyote. Nyongo ya mamba kila binadamu wa kawaida lazima afariki hapo hapo. Sumu inamuua tembo toka binadamu wa kawaida. Mimi kipindi fulani nilikuwa na majini nikipandisha hivi nafukuza watu barabarani, nikaekewa ile pale nyongo ya mamba. Baada ya kuila ile pale, lile jini ambalo napandisha lilikufa, nikabaki mwenyewe kiti.
Sasa mpenzi wangu, unavyozidi kusema hivyo kuwa nampenda yule, Unaniumiza sana moyo wangu.
Usifikirie kinafiki wewe. Wewe si umeshindwa? Si umeshindwa?
Ndiyo nimeshindwa.
Tuachie sisi wa solo pagans. Taarifa habari saa 2 kamili usiku.
Kwa umenisamehe.
Siwezi kukusamehe mpaka pale nitakaposikia jamaa amefariki. Wewe unashindwa kumuua, unashindwa kuchukua hata mtu. Wewe ukamkandamiza nao pale mtu akafa. Piga bisu la kolomelo huko ndani peke yake. Mbona mimi nimekubali mpaka mmeoana nini huko ndani? Ina maana nyinyi mnapendana sana na mnalala kitanda kimoja, mimi navumilia. Kila siku atakufa kesho, atakufa kesho. Maana yake nini bwana? Naona inaonyesha wazi kabisa kama unampenda. Unashindwa hata kutia kibiliti nyumba ile akawaka moja kwa moja.
Sasa Martini, unapoongea hivyo moyo wangu unaniuma. Unaniuma sana.
Usiletee hizo bwana, unaletea mizinguzi.
Basi sana naomba unisamehe. Nakupenda sana Martini. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi wanawake waongo sana. Usijilizelize hapa bwana kama taira. Kwani unakuwa hivyo wewe? Aona kama nina bunduki zile za masniper.
Hapana.
Nikae kwa mbali afu na mlenga. Yaani hapa kwa sababu umevaa dera tu. Lakini bilevu ningekubilenga hapa.
Bwana nini, acha maneno yako.
Kweli mambo ya kukoroga koroga mboga. Cha pinki cha blue.
Bwana,
Mwana!
naomba unisaidie.
Binadamu hawaaminiki. Oh.
Kwani ilikuwaje mpaka kaka katika hali kama hii?
Kikweli mimi sifahamu chochote. Maana nimetoka ndani nimekuja nje nakuta mtu ameshaanguka tayari. Kwa hiyo sifahamu chochote.
Kinachoniumiza zaidi ni maneno ya madaktari. Wamesema kwamba itamchukua muda mrefu sana mpaka kaka kutengamaa katika hali yake. Ila ninachokuomba shemeji, kwa kipindi hiki kaka anahitaji uangalifu mkubwa sana.
Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa. Basi kwa muda huu ningependa kwenda kutafuta 200 300 za kupata vidawa vitakavyomsaidia kwa siku mbili tatu.
Unaweza kaenda kutafuta.
Sawa kaka, Mungu atakusaidia, hali yako itatengamaa.
Leo utakaa hapa mpaka jua liingie na utoke. Hiyo ni adabu yako ya kwanza. Kwanza, hivi unaweza ukampenda mtu asiyekupenda? Eh? Ulikuwa una force mapenzi na mimi. Ulikuwa unalazimisha ndoa na mimi. Sasa umeiona ndoa yake. Ndio maana yake umestahili kuwa na mimi. Eh? Hata hilo trailer bado picha kamili. Mwangalie mtezuri mkubwa balaa wewe. Unaye force mapenzi ambayo mtu ambaye hakupendi. Unalazimishaje mapenzi? Mimi sio chaguo lako. Mimi ni chaguo la mtu mwingine na wala sio wewe. Wewe vipi wewe? Eh? Wanawake wengine hukuona kijiji kizima. Mpaka aje kwa mimi Kimwana. Eti wewe mjomba, mimi nampenda Kimwana. Kimwana? Kimwana ni chaguo la mtu mwingine, sio lako wewe. Muangalie vidole vimesimama na akili nyingi. Angalia. Na bado.
Ulikuwa umenitoa ndani kuja kuongelea nje.
Unajua Mwashamba, hali ya kakangu sio nzuri kabisa. Kama unavyojua kakangu ameparalyze mwili mzima, na kiukweli shemeji yangu simuelewi kabisa. Kwa hiyo nataka nikuarifu tu kwamba usiponiona usishangae kwa kipindi hiki, na ningependa niwe karibu sana na kaka.
Umuelewe kivipi? Mbona sijakuelewa na yeye ni mke wake.
Wewe acha tu, ila kikubwa ni taarifa niliyokupa.
Sasa ukisema yaache na kuona unakosea na mimi nakuwa nashindwa kukuelewa. Usiponiambia mimi nani utamwambia? Na kwa nini ulinitoa ndani ukanitia nje ukaniambia tuna maongezi na mimi, lakini unaniambia niache tu, niache nini? Niambie nipate kujua kila kitu.
Sawa. Kiukweli shemeji, Hamjali kaka kwa lolote lile. Inafika kipindi namkuta kaka labda peke yake, hana uangalizi wowote. Kile kitendo mimi kinaniuma, na nikimwambia shemeji huwa anapulizia vitu vingi sana anavyomwambia. Na akiwa katika hali kama ile hawezi kujisaidia kwa kitu chochote kile. Kwa nikiwa mbali na kaka ni sawa sana mnyanyasa. Hiyo ndio sababu ya mimi kukufuata wewe na kukutaarifu hili. Usiponiona usishangae.
Au kuna jambo lolote alifanya na yeye analifahamu?
Mimi sijui.
Sawa, mimi naamini kwamba yote na yeye na bado ataweza na mambo mengine yataendelea. Na pia naona kuenda. Mimi naamini atakuwa.
Basi sawa, pale tunapoweka hatari nimeacha shilingi 3,000. Itakusaidia kwenye masuala ya chai na chakula mchana. Mimi sasa hivi acha nitoke niende kwanza nikamwangalia hali yake nikitoka huko Manchester.
Shemeji! Shemeji! Mwana! Shemeji!
Imekuwaje?
Wewe mtu unajua anaumwa unamwacha juani pale kwa kufanya hili wewe.
Ukiongea na mimi jaribu kushika yangu. Mimi ndo mwenye nyumba wako na sio wewe.
Wewe mimi ni kakaangu. Na lazima niumie juu ya kakaangu. Wewe nani?
Kwa hiyo unatakaje?
Sipendi jeuri zako. Ujue sishindwi kwenda kwa mjomba wako kushtakia juu ya hili. Ujue kabisa hiyo.
Huyo mjomba unaosema wewe hata kwenye kiganja hapa hajai. Unanielewa? Na kama unataka hivyo unakosea. Hebu kashtaki kwa mjumbe wa kijiji hiki au kwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Ndio aipate nao sio wewe. Wewe vipi wewe? Wewe unatakaje? Jiji, kama unaweza kuchukua ukaa kwa mpango, nenda kaishi naye wewe.
Hayo yote umetaka mwenyewe kaka.
Niambie.
Mjomba, mimi nimekuja na malalamiko.
Ndio.
Ni kweli Kimwana amebadilika sana.
Kwa nini?
Na kama unavyojua hali ya kakaangu yupo paralyzed. Lakini naona kwa sasa ndo kazidi kumnyanyasa, yani kwa sasa anazidi kumtesa. Hamjali wala hamthamini. Leo nilipita nyumbani kwake nikamkuta kaka yuko nyumbani tena akiwa kachakaa tena mchafu, yani akiwa hajiwezi. Nikamfuata nikamwambia kwa nini unamwacha brother akiwa katika hali kama hii? Alichoniambia yeye nani, yani anaenda anachokijua na kijua mwenyewe, sikuelewi kabisa.
Kimwana ambaye ni mwanangu mimi na mimi ni kama mzazi wake mimi, yani mimi ndo family first born aliyebaki kwenye mikono yangu. Anamdharau mwanangu sana, Nyumbi Bombi si mwanangu sana huyo, anafanya mambo kama hayo.
Ndio hivi hata nikimbia nitaenda kumshtakia mjomba wangu, anasema mjomba nani alienda katika kigani?
We, mimi sijai kwenye kiacha kiduara hiki, mimi sijai. Mwanangu uliyomzaa mimi yaani ni mzazi, mimi ni mzazi.
Mjomba mimi sielewi kabisa.
Tunafanyaje? Usiseme tunafanyaje, sema unafanyaje. Ukisema tunafanyaje ina maana mimi niende na kufanya. Sema unafanyaje ili nijue nafanya nini kuhusu hili swala.
Ila hali halisi ni hiyo, nataka nikufikishie tu. Labda wewe kauli yako ataisikiliza.
Niachie mimi nitamaliza, ni mwanangu mimi Kimwana.
Basi mjomba, mimi nashukuru nimekufikishia hayo, naamini kauli yako ataisikiliza.
Wewe nenda tamaliza.
Basi nashukuru mjomba.
Wewe nenda tu. Hasira zangu mimi nikupa mkono utaumia wewe.
Sawa.
Mwanangu Kimwana. Kimwana. We Kimwana.
Shangazi, hiyo shangazi. Mbona sio kawaida yako? Sasa hivi mida yako inakuwa mianjo, nashangaa leo kuniita tena kama hivi.
Ni kweli shangazi. Kuna jambo ambalo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani hilo tena shangazi?
Ni kuhusu kifo cha mjomba wako.
Lakini shangazi, mjomba alishafariki muda na walomuua pia tuwafahamu. Iweje leo wakukufe shangazi?
Ilikuwa hivi.
Vipi? Mnataka nini? Shida yenu ni nini?
Ah ah. Hapana. Shangazi sio kweli. Ina maana Chini ninamfahamu mimi, ndio akafanya tukio. Shangazi hapana. Chini hana uwezo wa kufanya tukio kama hili shangazi. Chini namfahamu fika. Ni kijana ambaye ana hekima na kijana ambaye nampenda. Hawezi. Na kwa sababu anajua fika kuwa ni mjomba wangu, hawezi kumfanyia hivyo Chini. Shangazi, unataka kunifitinisha na Chini wangu? Ah ah. Shangazi. Kumbe ndo unaniletea hapa. Sawa. Asante sana. Shangazi. Ah ah.
Unasikia mzee baba? Yule shangazi nimenyonga tayari. Lakini mali nimekosa.
Nimetafuta mali hamjaiona.
Baba dijua baba. Baba nimeingia chooni. Kuta chochote baba.
Bora.
Nimenyonga shangazi, nimenyonga tena kirahisi sana, hajapiga hata kelele kuliko panga. Yaani mtihani umekuwa mgumu kweli mwanangu.
Kumuua?
Kuua mbona kitu rahisi sana. Dakika moja tu anakuwa ashatoka uhai wake. Kwa maana hiyo basi hapa inabidi tumtafute mlengo. Tumtafute Kimwana, tumteke, tumsulubu, ataje mali ilipo.
Basi unataka kuniambia nini?
Hapo sasa mpenzi wangu, unajua una haraka sana.
Kwa sababu umenivuta huku, mimi nikashangaa mbona tunakutana huku vichokorani na kwaje? Unataka kuniambia?
Kwani Tini, ukikaa na mimi unajisikiaje?
Najisikia blue blue.
Basi majibu yako tu hapo yanaponichosha.
Ongea basi, kuna nini?
Kuna kitu nimekiokota. Ni mali.
Mali gani?
Nimeokota almasi.
Almasi?
Eh.
Ah baby. Baby umeokota almasi kweli? Eh?
Ndio.
Nakupenda sana. Sasa sikia, sikia. Sikia baby, acha masuala ya kucheka cheka ni hivi.
Eh.
Kwa nini tusichukue tukaipeleka mjini kwenda kuiuza?
Hapana. Kwa sababu nilivyoiokota familia yangu inafahamu.
Sasa familia inahusika na nini? Wewe si mwenye maamuzi bwana. Wewe lete mali, mimi naenda nauza kule. Tukija hapa tunajua tunafanyaje. Au unasemaje?
Ni haraka sana mpenzi wangu, kwa sababu familia yangu inafahamu hiyo issue. Pia mimi naona ni bora unioe. Ukishakuwa mume wangu, hiyo mali itakuwa ni yetu sisi wote.
Nitakujibu.
Baba hilo bora kila wazo. Hilo baba bora kila wazo. Hilo baba bora kila wazo.
Na kisha tuambie. Tunachukua mali Kimwana tunamuua. Alafu hapa tunapotea tunaenda kula kutembele kwa mbele.
Nenda duniani huko duniani.
Sawa mke wangu.
Lakini shoga yangu, kama shemeji Tini amesema uolewe, olewa tu, huwezi jua kitu gani kakipanga baadaye.
Zinda, mimi nilijua nikija hapa nitapata ushauri ambao wa kunipa mimi moyo. Leo unazidi kunikandamiza shoga yangu.
Shoga yangu, hasa kwa kuwa amesema shemeji Tini uolewe, huwezi jua kitu gani amekipanga baadaye. Wewe olewa tu shoga yangu. Kwani upendi tuvae manguo mazuri mazuri kwenye harusi, hata mabaya?
Zinda, hujui maumivu nayopata moyoni mwangu. Mapenzi kitu chingine Zinda. Naumia mimi.
Je, mpaka sasa hivi muda ushaenda au sio bwana? Mimi nimeenda mjini kule nimecheki kila kitu kiko sawa. Kwa hapa kinachotakiwa sasa hivi tunaingia chaka, tunamkamata yule mtoto, tunamficha, anatutajia mali ilipo, tunaua, tukimaliza hapo kila mtu hapa anapotea katika kijiji, sawa?
Yaani mbona barida? Unafikiri mwanangu?
Hivyo hivyo.
Yaani sisi hapa hatulembagi. Yaani sisi mwanangu hatulembagi, mimi na wanangu hawapo. Sisi tunataka kazi tu.
Au sio?
Sisi kazi kuwa kwetu ni kawaida.
Hilo ndio jambo la msingi. Mimi wote mimi nawaamini nyinyi makamanda yangu. Kwa sababu nikiagiza kitu kinafanyika katika wakati. Kwa hata hili pia lifanyike katika wakati, tufanye faster, tuondoke tuwe matajiri. Au sio mdogo wangu?
Kabisa hivyo hivyo.
Watu tulia!
Umeona?
Tulia! Tulia! Kama unakunya.
Oh. Tulia sawa. Sawa.
Kama saa nyingine labda ukiwa unapiga haja kubwa kuna muda unatetereka yakiwa magumu. Tulia hivi hivi.
Wachie taratibu basi.
Wewe kaa chini, kaa chini.
Sasa sawa. Sisi tumetumwa mambo ya sheria.
Wewe ndani
Nini kama kona warefu, alafu mnajifanya mnakimbia hapa ndo maskani yenu.
tupa mikono, unaweka mikono tu pale wewe unakaa. Ndani wengi, wengi. Ewe, nakufumua kenyaro.
Wewe wazee. Tunakamatana kwa kosa gani lakini?
Tuko salama wote.
Umeona?
Tini. Sitaweza kukubali kwangu tukia fedhea kama hii. Wewe kwa mauaji kama haya? Mimi binafsi siwezi kuvumilia ujinga kama huu unatokea kwangu. Sasa kwa kesi ambayo umefanya hiyo ya kumuua anko wake huyu na shangazi yake, hiyo sitaweza kuvumilia. Si wewe kwa mtu yoyote kijijini kwangu. Sasa kwa kosa hilo ulilofanya, Sitaweza kuruhusu kupata hukumu kwenye hizi mahakama ndogo za kijijini kwangu. Hii kesi yako itafanyika Dar es Salaam. Na hata kama ushahidi. Kwa hiyo polisi, fanya kazi yako.
Kwa kweli maana nimekuja na mgambo la kijiji.
Mgambo kama hivyo kawaida.
Sasa simama tu.
Mama,
Simama tu wewe unasubiri nini?
Fumua ubongo, utafumua kila kitu.
Wewe unasubiri nini? Wewe unga.
Twende. Twende.
Naomba niongee kidogo na Kimwana.
Hebu mwacha vitu. Tumsikize nini cha kuongea.
Unataka kunona, unataka kunena.
Kimwana, naomba nisamehe sana. Najua nilichokifanya kwako sio kidogo. Ndio maana leo hii wakati huu upo hapa kwa sababu ndio nahusika kweli. Nilifanya hivyo kwa sababu ya tamaa zangu. Najua ulinionyesha mapenzi, ulijaribu kuwa mkweli kwangu, lakini mimi sikuwa hivyo kwa sababu ya mali tu ndio yote yametokea. Sawa, naenda huko najua siwezi kutoka leo wala kesho. Hiyo ni mipango ya Mungu, lakini nataka ukae mtaani kwa amani na unisamehe.
Twende. Mama
Shika. Twende.
Taratibu kwani sisi mshatukamata.
Twendeni. Unaweza kukimbia.
Wewe unapenda jela wewe unapenda jela.
Hata tu naomba utulie, sawa? Kimwana. Taratibu bwana, sawa, sawa, sawa baby. Taratibu basi, nakuta taratibu baby wangu, sawa? Sawa, najua unaumia, sawa? Lakini vumilia, nishakukamata tayari. Nautoa sasa hivi. Sasa hivi nautoa. Baby, taratibu sawa baby. Taratibu basi. Taratibu baby.
Nimemkosea sana mume wangu. Ningejua haya. Mungu, naomba unipe nguvu mara pili tena Mungu wangu. Mungu Baba.
Sikutegemea kumwona nyoka angekatiza kiwanja cha nyumbani kwetu, aliyepoteza furaha ya nyumba kwa kipindi kirefu. Unajitia unalia, unalia nini? Unafiki wewe ni mnafiki. Unajitia unalia, alia sasa. Kila mtu akusikia kama unalia, kijiji kizima kusikia kama wewe unalia. Lia sasa. Tena naomba unisikilize. Naomba ucheze mbali na kakaangu. Cheza mbali na kakaangu.
Shemeji, najua nimemkosea Mungu wangu sana. Najua nimekosea dunia mimi Kimwana. Shemeji, ulimwengu umenifunza, ulimwengu umenifunza shemeji. Nimekuja kumwomba msamaha mume wangu, yeye ndo chaguo la moyo wangu. Shemeji, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana shemeji yangu. Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe sana mume wangu. Nilikuwa sijui nitendalo.
Ni damu yangu. Nilijua yeye ndiye, kumbe siye. Anaona ni maana mume wangu. Mume wangu, naomba nisamehe sana. Napenda sana mume wangu. Shemeji, mimi naondoka. Mimi naondoka.
Nimekusamehe mke wangu. Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Akupigae shavu la kushoto na wewe mgeuzie la kulia. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Mungu wetu husamehe kila binadamu. Kwa nini na mimi nisikusamehe pia?
Kaka.